Basi basi basi. Kwanza ulichonifurahisha bwana mkubwa, ilo koti la marehemu babu yako Mzee Kilonga umelivaa kwa sababu unatoka kijijini kuja Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Mwenyewe wakati unatoka zako huko unakuja huku unaona umetupia. Kumbe hizo nguo hizo huku wanabeba okota makopo.
We. Na nilipata wakati mgumu sana kuulizia unapokaa. Namuulizia jamaa mmoja anaitwa Chumvi, anaitwa Chumvi. Wengi wao wakanijua mimi mwizi.
Na ukiulizia chumvi sana huko Dar es Salaam watakuuliza ya mawe au ya unga.
Kumbe.
Kwa sababu chumvi huku inatumika sana katika swala zima la kuweka kwenye chai. Huku chai zao nini na sukari huku.
Basi ulivyoniambia chumvi ya mawe au ya unga, nikajua wewe ndio ya unga, afu kuna mtu anaitwa ya mawe.
Katika chumvi yao.
Hey.
Hebu acha ujinga wako bwana.
Ndio.
Bwana karibu sana.
Asante.
Karibu sana Dar es Salaam, hii ndo Dar es Salaam. Na hapa katika hii nyumba unaiona ndo nilipopanga.
Ndio.
Naegesha ubavu wangu.
Ndio.
Hapa ndipo napoomba Mungu usiku unapofika, Mungu nisaidie asubuhi mimi nipate riziki.
Ndio.
Nyumba hii.
Na mimi binafsi nikupe hongera.
Ndio.
Maana uko kijijini bwana kusema kwa mazuri bwana. Chumvi sasa hivi mambo mazuri. Chumvi anamiliki pikipiki 3, anamiliki pikipiki 4, ana bajaji moja.
Basi hao ni waongo. Hao walikuwa wanakujaza upepo hao. Piki piki niliyomiliki mimi bwana ni ya bosi, mimi shanta tu napeleka hesabu kwa wiki ya shilingi 49,000.
Ndio. Ndio. Kwa wiki 49,000.
49,000. Yaani kwa siku shilingi 7,000. Lakini ukiachana hivyo hapa nilipopanga chumba ni shilingi 25,000.
Ndio. Ndio.
Tena ole wako silipe hela ya umeme kwa wakati. Ah, wewe mbona unang'oka?
Basi bwana mimi nikasema bwana Chumvi mimi lazima niende mjini nikaonane naye. Kwa sababu bwana kijijini bwana mimi napata taabu bwana. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya mikaa. Wewe unavyoniona ukinigusa mkono wangu unaweza ukajua tiles.
Ah, mkono na migaga huo, mkono umekuwa kama vile labda kono la nyani.
Yaani ukirudi kwa mapicha picha unaweza ukajua Arnold Schwarzenegger.
Unaonekana. Ah, vipi mbona umekuja mjini na begi lako hili bovu hili?
Hili begi bwana mbona zima hili? Kwetu hili zima hili bwana.
Hili tangu tuko shule darasa 6 wewe unalo begi hili wewe.
Hili bwana baada ya kumaliza darasa 7 pale, mimi nikaliweka ndani nikasema nikipata safari ya kwenda mjini ndo begi langu hili litanikomboa.
Ah, wewe unajua kutunza. Karibu mjini.
Asante, asante Swaiba.
Ah, sahiba. Kunja hiyo kona niliyokuelekeza. Ukishakunja hiyo kona utaona nyumba fulani hivi ni kubwa.
Wapi? Tatizo chumvi nyingi nayo unaelekeza vibaya.
Sasa kwenye hiyo nyumba kubwa sio barazani sasa. Njoo kwa uani huku, tuko kwa uani huku nimekaa mimi huku na nakula upepo kidogo.
Kwenye okay, nyuma ya hii nyumba eh? Okay, sawa. Haya, nakuja.
Haya. Bwana mkubwa, nataka nikufanyie surprise kidogo.
Surprise ipi hiyo?
Ehe. Kwa sababu wewe umekuja leo, unaweza ukatembea tembea kwa mtaani mtaani huko ukayachanganya mambo.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Kweli kweli.
Ukaonana na shemeji yako ukaanza kumtongoza.
Tongoza kweli.
Kwa hiyo nimemwambia shemeji yako haje na atakapofika hapo ili uweze kumfahamu.
Sawa.
Utakapomfahamu maana yake umheshimu kama shemeji yako.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri na mimi kuna kitu hapo nilikuwa nataka nani sasa tuweke sawa kwa shemeji yangu. Huyu shemeji yangu mimi nataka na mimi umwambie na mimi anitafutie mwanamke.
He?
Na mimi niwe na mwanamke mjini.
Jamani Mambwende wewe. Mambo yashakwisha hayo. Sasa wewe kutafuta mwanamke, ninavyokuambia wewe wenyewe kwanza mtoto wake piskali huyo mtoto, ushanielewa? Na ana mashoga zake mapiskali wazuri kweli kweli.
Wow. Thank you.
Chumvi.
Ah, jamani wao. Karibu. Karibu karibu.
Asante.
Umeona chombo hiyo?
Nimeona.
Karibu.
Hivi unajua kama huu mtaa mimi huwa napita sana? Yaani mimi huu mtaa napita sana. Sema maelekezo yako na yeye mabovu, hujui kuelekeza.
Yaani unajua mimi katika swala zima la kuwaelekeza watu, hata shuleni nilikuwa nimepata zero. Umeelewa eh? Nilikuwa sina uelewa kumuelekeza mtu.
Okay. Hii nyumba kuna rafiki yangu aishai kupanga. Anaitwa Precious.
Hapo una marafiki wana majina magumu, Precious.
Precious.
Rafiki yangu utakuwa umemaliza, msikia hapo Precious yao.
Precious.
Precious, oh, thank you.
Basi bwana mimi niseme kitu kimoja. Karibu sana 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 Zuu. Tena nimefurahi sana Zuu leo kuja nyumbani kwetu. Umeelewa? Na bahati nzuri umekuja wakati huo mimi nina ugeni. Huyu bwana ni rafiki yangu, anaitwa Mambwende. Lakini kule sisi kwa tunamuita Tovu kubwa. Kwa sababu alikuwa na tovu kama oni ya selela lile limekuwa hivi lile.
Tovu kubwa. Kaa nyundo.
Umeelewa? Kipindi kama nyundo. Lakini sasa hivi tena kila anavyozidi kukua tovu linapungua.
Linanywea.
Okay.
Kuna dawa tunatumia inaitwa mvuje. Hiyo dawa ukioga, ukipaka afu ukioga, afu unakunywa usiku mara 7 ndio ina nani na mtuvu unanywea.
Mvuje.
Oh.
Unakaa puto.
Yaani tovu lake lilikuwa kama lile wale wanaouza ulembo lembo wale. Wafanya kwaku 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 kwaku.
Aha, okay, sawa. Ila chumvi nyingi mimi bwana sasa hivi hapa nimepapenda na nashukuru kwa kunikaribisha. Yaani sasa hivi wewe simu moja tu na call mimi nakuja. Yaani wewe nipigie simu moja tu. Si unajua mimi kwako sipindui eh?
Ya wewe upindui.
Yeah, yaani mimi nakukubali sana mwanangu.
Basi sawa sawa Zuu, jamani Zuu unanimaliza.
Ah.
Sema kikubwa ni kwamba Zuu mimi nataka unisaidie kitu kingine. Unajua sisi tuko wanaume hapa, kuna wakati mwingine unajua wewe ni mtu wangu wa karibu, unatakiwa uwe unakuja unanipikia nini na mambo mengine na mambo mengine mengine ambayo hastahili watu wengine kufahamu, unataka nifanye sio?
Asa chumvi, mimi kwako napindua.
Au pindui.
Mimi napindua kwako.
Au pindui.
Wewe si unajua unaniweza sana.
Sana sana.
Ila by the way, mama alinipigia simu. Kuna sehemu aliniagiza. Kwa nahitaji kwenda. Nafikiri kesho mimi hapa nitakuja. Yaani mimi ni wako muda wowote ule. Kwa hiyo nilikuwa naomba niende tu kwenye safari hiyo ya mama.
Basi sawa bwana, haina shida.
Yeah.
Haina shida. Lakini Zuu, naomba nikusindikize kama utajali.
Sasa kunisindikiza tena, unanijua mimi ninavyokukubali, ninavyokupenda. Kunisindikiza hiyo imeisha. Yaani tufanye tu imeisha hiyo. Twende.
Basi sawa Zuu.
Okay.
Haya, kwa heri.
Mimi unanifurahisha kwa kipini tu. Una vitobo vingi Zuu jamani, mpaka raha hapo una kitobo, hapo una vitobo vitobo, tobo.
Kweli. Sio Tanzania hii.
Basi nisubiri bwana.
Sawa, haina shida.
Namsindikiza nani shemeji yangu? Sio?
Haina shida, usijali bwana.
Hapo. Poa.
Haya, twende.
Mjini bwana, mjini raha sana. Yaani watoto kama wazuri kama hawa mimi nilikuwa naishia kuangalia kwenye video tu. Nyimbo ya Professor J, nyimbo ya Alikiba, nyimbo ya Diamond. Lakini kama hawa kijijini hawapatikani. Nakutana na kina Nyang'omwe, wakina Nyamkunda, wakina Nyambizi, wakina Nyakwelo, wakina Shigela, wakina Ndaki. Ndio unapishana nao kule. Watu wana sura mbaya, wana sura kama makokwa. Ka! Kuna muda mwingine unaweza kutamani ndio usiondoke hapa, kwa sababu hata ukiondoka utaenda wapi kwa mfano baba? Hivyo kwa mfano unaondoka kwa ule mtoto ukimwangalia kwenye picha hivi, unaona kabisa maisha murua yani. Ujala umekula. Ukimwangalia umeshiba kabisa. Baba huyo. Bwana, kwanza nikupe hongera ndugu yangu. Yule mwanamke umejua kuchagua. Wazungu wanakuambia you have to very choosing. You are very good chooser. Umenipata vizuri? Thank you for what. So nikupe hongera kwa sababu yule mwanamke ana uzuri wa kiasili. Uzuri wa kiasili ni wapi? Ukimwangalia yule mtoto yani, haina haja kuwasha taa. Hata hiyo, hata kijijini tunaita nani, ndali chako simba ndali chako nini tunahitaji kandili. Haina haja kuwasha kandili wala koroboi. Mtoto mweupe, mtoto kajaliwa, mtoto shundu shundu, mtoto mashauba. Lakini ndugu yangu mimi nikushauri kitu pale, usiache. Ukiacha tu pale ndugu yangu, watakunyang'anya wajanja, watakunyang'anya magubegube, watakunyang'anya wajanja wenyewe wanaojua kuchagua, ujue mapointa kama ulivyopointi wewe. Ongera baba, mji wako tamba. Chumvi, chumvi. We baba,
Wewe umekuja Dar es Salaam, una mategemeo ya kurudi lini kijijini?
unamaanisha nini?
Yaani kwangu unakaa muda gani?
Ndugu yangu, tumezungumza pale muda ule. Nimekwambia kwamba mimi nimekuja kutafuta kazi na kazi yenyewe bado sijaipata. Kwa mimi nipo hapa mpaka kufa kwangu. Nipo sana.
Mambwende, hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeelewa? Usinione mimi nimetoka hapa nikiwa na furaha alafu nimerudi nikiwa katika hali ya huzuni. Alichoniambia shemeji yako kiukweli kabisa sio kizuri.
Kipi?
Kama mtoto wa kiume kimeniuma sana. Yaani kilichoniuma mimi kukufananisha na kiumbe cha ajabu sana.
Subiri kwanza. Kanifananisha na nini shemeji?
Unamjua nyani mbambaga yule mdogo mdogo, mara aruka kwenye mti huu, aruka kwenye mti huu, atulise mmoja nyani yule unamjua?
Yani mbabaga.
Yaani masikio yao yamekuwa waru kama wewe hivyo. Ndio akasema huyu mbona kama nyani yule na shoga yako yule si rafiki yako. Mimi sijapenda kuwepo pale, mimi nataka nje nikae katika ule mji wa kwangu, michumba cha kwako na mimi niishi mimi na wewe.
Maskini we.
La.
Shemeji. Shemeji kafikia hatua hiyo, kaniona siku moja tu, mara moja first time, anaanza kunizodoa, anaanza kunyandua mimi.
Alafu alichoniambia kikubwa zaidi sasa.
Akaniambia yule muda fulani alikuwa anacheka, ushanielewa? Kuna jino lako moja lingine limerudi hivi chini, lingine limekuja juu hivi namna hii.
Jino pembe, jino pembe.
Jino pembe hilo. Tangu utoto unalo hilo.
It's very hard. Labda nikwambie tu ndugu yangu, mimi nimezaliwa, tumezaliwa kwa makusudi. Sisi tumezaliwa tuko hawa mpaka wawili, tuko watatu. Mimi AY na Mbwene Yesaya pamoja na mimi Mambwende.
Hebu toka, acha upumbavu wako. Umezaliwa na Mambwende wewe na nani wewe na Ambwene Isaya wewe. Wewe umezaliwa na Mwanaifu wewe.
So mwana AY AY.
Umezaliwa na wewe AY.
Tumezaliwa yani tumezaliwa kwa makusudi ili mradi kuwaonyesha watu kwamba we have.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule shemeji yako mimi simjali sana kama wewe rafiki yangu unavyokujali. Wewe ndo wa kunizika mimi mwanaume mwenzangu, ushanielewa?
Kweli, kweli.
Mimi siwezi nikumthamini mwanamke nikakudharau wewe. Umetoka kijijini, nyumba yenu ya udongo hii hapa, nyumba yetu ya udongo hii hapa.
Udongo hapa.
Unatwanga ndunduru, unaweka na mlenda hapa, tunakula pamoja. Kwa nini nikudharau mimi wewe umetoka nyumbani kijiji kimoja?
Na kuna kipindi sisi tuko tunauza ufuta, nyinyi mko mnauza uchunga. Kwa hiyo na maana ufuta na chunga tunatwanga ufuta, tunachanganya kwenye chunga tunakula sehemu moja.
Chunga.
Chunga umesahau? Chumvi.
Haya, okay. Sasa
Umekuja mjini, subiri kwanza. Umekuja mjini umesahau chunga? Ah, kajua umesahau.
naikumbuka kwa mbali sana. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi simsikilizi maneno ya mwanamke, nakusikiliza wewe rafiki yangu. Kwa hiyo sasa hivi hata kama atakuja hapa usimshobokee. Usimshobokee, muache peke yake. Lakini wakati huo siri unaijua. Na usije ukamuuliza. Usije ukamwambia eti bwana wewe unanimaindi mimi au sura yangu mimi kama nyani mbambaga. Ah ah, usimwambie hivyo. Baki kimya. Onesha upendo kama vile wewe wakati shemeji mambo vipi? Alafu ile eneo ondoka usikae hapo.
Nipe tano. Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa kwa sababu mimi nimekuelewa. Wewe unakumbuka kipindi fulani shuleni kule ulikuwa unakuja shule ya msingi ulikuwa unakuja na kalamu nyekundu.
Mimi nilikuwa natiki mwenyewe mimi kila yani kile ningefanya zoezi hivi labda mwalimu katoa zoezi la homework najisaisha mwenyewe.
Ulikuwa na Mwalimu wa hisabati. Wewe ulikuwa unajiita mwalimu wa hisabati, mimi mwalimu wa Kiingereza.
Yani wewe ulikuwa unasaisha mimi hapa daftari langu la Kiingereza, mimi nasaisha kwa kweli la Kihisabati.
Hisabati.
Hey, mambo.
Safi tu shemeji. Kwema.
Kwema. Samahani mara moja. Nilikuwa nataka kuongea naye.
Ah, umesikia shemeji? Hivyo vitu vingine vya kuzungumza sio hapa barabarani. Mimi sitaki masiala kabisa na mademu za watu. Mimi bwana, mimi mgeni hapa mjini. Tutafutana.
Ila Chumvi Nyingi yupo huko?
Yuko nyumbani.
Basi mwambie Chumvi Nyingi nakuja huko, nakuja kuongea naye.
Gari shemeji.
Shemeji? Shemeji kwa nani?
Wangu, nikwambie kitu kimoja. Mungu akubariki sana.
Ndio.
Maana ili shati uliniambia umenunua buku buku jero.
Ajua buku.
Ah bwana, limenipendeza sana.
Tena hiyo kama unaliwahi ilala saa 11, ukimpa alidadi mzee wa mapiano anachukua kwa 300 hilo.
Baba mimi nikupongeze. Kote kuna bwana mkubwa leo tunashindia miwa tu.
Mambwende mjini pagumu, sio watu wanakaa mjini ukajua labda wanaishi kwa kulizika. Wewe kama unaona mimi nakutesa kukugea miwa, nauli mimi ninayo. Nikupe nauli urudi nyumbani, usijilazimishe kukaa mjini kama upawezi.
Basi acha nikomae tu.
Sawa koma.
Acha nikomae.
Koma.
Odi jamani hapa. Chumvi. Kwa hiyo leo mwendo wa miwa tu. Okay. Chumvi, ulimpatia ujumbe wangu Mambwende?
Nilimwambia nani?
Niambie.
Shemeji, labda nikwambie kitu kimoja. Hiyo ume ujumbe bwana kanifikishia. Nikupongeze ujumbe kanifikishia, ila kitu kimoja sijapenda. Yaani haiwezekani binadamu mwenzio kamnyodoa kama vile mimi. Mimi nyani ngwengwe. Mimi nyani pela pela. Mimi sijapenda.
Chumvi. Ulimfikishia ujumbe wangu Mambwende?
Wewe naomba tuzungumze pembeni huko.
Nahitaji wa ujumbe ufike hapa hapa. Usi ujumbe wake Mambwende. Nilikwambia ufikishie ujumbe wangu. Naona napewa taarifa tofauti.
Ah, yani yeye ujumbe ni baada ya kumletea.
Wewe bwana tulia kwanza. Tulia. Wewe umepewa ujumbe gani na ubibi?
Ah, yani mimi badala ya kumpa ujumbe, si ndio ule niliokuletea wewe ule? Si ndio ule ule ujumbe ndio ambao mimi kaniambia huyo.
Kwamba mimi nyani ngwengwe. Si ndio huo? Bwana wewe umempa ujumbe anifikishie mimi kwamba mimi nyani ngwengwe.
Jamani. Mimi jana nimeondoka hapa na chumvi nyingi.
Yaani naomba tukazungumzie basi kwa pembeni kidogo.
Shemeji. Chumvi nyingi. Yaani kama ujumbe unanusu mimi, kwani tusiongelee hapa?
Tuyazungumze hapa. Si ujumbe unanusu mimi?
Nishakupa ujumbe wako lakini alafu nilikwambia nini mimi mbwa wewe? Si nilikwambia wewe mimi niko nazungumza naye ukae pembeni.
Siongee kwa sauti.
Mjini utakushinda.
Hebu nisikilize.
Hebu subiri, wewe tusubiri basi niongee na nani.
Subiri basi. Mbona unanikatisha? Subiri, tulia usiondoke. Mimi sio shemeji yako. Jana nilipotoka na chumvi nyingi hapa tukiwa njiani.
Sasa mimi nimefurahi sana. Nimefurahi umekuja kupajua nyumbani. Unajua kwa muda mrefu sana ambao tumetengeneza urafiki kati ya mimi na wewe. Mpaka umeweza kufika nyumbani siku ya leo, nilikuwa nimeenjoy sana. Lakini nikuombe kitu kimoja tu. Mimi naomba niishie hapa kwa sababu pale nyumbani pia nimemwacha mtu ambaye mgeni na ukizingatia bado hajajua mji na hajui kwenda kokote pale. Kwa hiyo sio vizuri sana kumwacha peke yake.
Sawa, kwa sababu umenisindikiza toka mbali. Lakini chumvi nyingi kuna kitu nataka nikwambie. Nimetoka kule unanisindikiza, nimekaa, nimefikiria, naona najiumiza, alafu ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Hisia zangu zinanituma nikwambie.
Zuu, wewe niambie chochote. Mimi niko free. Kama unavyonijua mimi. Tangu uanze kuniona hujawahi kuniona nimeingia katika mahusiano yoyote. Sina mwanamke wala kuwa na mke. Umeelewa vizuri? Niko mimi kama mimi. Kwa hiyo wewe niambie kile ambacho unahisi kiko sahihi kwako. Na mimi nitakipokea hivyo hivyo, na mwisho wa siku wewe usiwe na hofu kwenye jambo lako.
Lakini usinifikirie vibaya.
Sasa jamani, kwani mwanamke kumtongoza mwanamume ni tatizo? Unaweza ukaniambia labda tu kama vile hisia zako, labda sijui, labda una nini nini mwenyewe utajua mwenyewe. Ni sio tatizo. Kila mtu yuko uhuru katika nchi. Ongea kitu ambacho unahisi moyoni mwako kipo na unataka kisiwe kama kikwazo.
Unajua bwana, mimi ni mtoto wa kike na nina aibu. Nilishindwa kuongea pale mbele ya rafiki yako, lakini ukweli ni kwamba nimetokea kumpenda rafiki yako na ninampenda kweli, kwa sababu nilivyofika tu macho yangu yalinioneshea dhahiri kwamba huyu ndo mwanaume sahihi kwangu na ni mwanaume ambaye wa ndoto zangu nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu sana, na nimempenda na nimeona ni gentleman.
Wewe niambie, niambie.
Sema tu ni kwa sababu ya muonekano wake na vitu vyake, ila amenivutia sana sana, na ni mwanaume ambaye nafikiri tutafanya mambo mengi. Nafikiri chumvi nyingi, toka unifahamu hujawahi kuniona nikiwa na mahusiano yoyote, hujawahi kuniona nikiwa na mwanaume, tunakaa tu tunacheka, lakini hukuwahi kuona nikiwa katika mahusiano. Kwa hiyo mimi nampenda sana rafiki yako. Naona aibu, lakini wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi. Najua kwamba utaweza kumueleza kila kitu, si ndio chumvi nyingi eh?
Naweza Naweza.
Yeah.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Hivi zile namba zako zina ukituma hela inaingia?
Nimesajili.
Zile zote umesajili eh? Sasa nilikuwa naomba nikutumie shilingi 50,000, sawa? Uende ukamfanyie kama kisurprise fulani, si unaelewa rafiki yangu? Ukamtumie, ukatoa ile hela ukamnunulie t-shirt na jeans. Unajua mimi napendaga sana mwanangu unavyovaa zile nguo zako t-shirt nini, unakuwa kama gentleman. Kwa hiyo unahitaji mfanane. Kwa hiyo utaenda kumnunulia zile nguo, mpeleke na saluni, anyonyoe apendeze, sawa? Na ona, unajua wewe rafiki yangu, na ukifanikisha hili nakupa 50,000 taslim. Yeah, najua utavutiwa na hii swala, si ndio?
Sawa bana. Basi acha nirudi nyumbani.
Okay. Ila usisahau. Yaani wekea maanani, ukifika tu naomba umfikishie ujumbe. Wewe ni rafiki yangu, mimi ni ndugu yako, ni marafiki siku nyingi. Tushakuwa kama ndugu. Kwa hiyo naomba ufike umfikishie ujumbe kama ulivyo.
Sawa. Sawa, sawa basi kwa heri.
Sawa? Mimi nakubali sana. Chumvi. Okay, basi bye.
Okay.
Okay, kwa heri.
Kwa hiyo mimi nina sura ya pundili au nina sura ya nani mimi? Kwa nini usinione mimi swaiba yako muda wote unakuja kumtongoza mtu ambaye haendani hata na huyu jamani? Simwambii hata kitu kimoja.
Na kuthibitisha hilo, bwana Chumvi Nyingi nilimtumia 50,000 kwenye simu.
Na nilimwambia akununulie nguo, akununulie suruali na t-shirt. Pia 10,000 itakayobaki akupeleke saluni nyoe hizo ndevu. Sasa sijui mwenzangu amekueleza nini.
Chumvi, are you serious? Are you invited? Are you credit? Are you binadamu? Wewe unapewa shilingi 50,000 unaenda kunichukulia shati la buku. Are you binadamu? Just imagine you umepokea ile hela umepoteza, maskini ya Mungu. You have to say what in God.
Wewe shukuru Mungu wewe. Shukuru Mungu wewe, shati la buku lishukuru Mungu. Kuna wengine wanakosa kabisa, ushanielewa? Alafu mimi nikisema ni unilipie hela yangu ya kulala humu. Umelala jana kutwa nzima na leo umekaa kwenye mkeka wangu. Nikisema tukatane katane, kuna hela itakayobaki hapo.
Wewe Chumvi Nyingi usimtishie mwenzako. Labda nikueleze kitu. Chumvi Nyingi ni rafiki yangu ndani ya miezi 6. Na Chumvi Nyingi nilikuwa namsaidia sana. Aidha akiwa na shida ya fedha, akitaka kwenda kijijini kwao, mimi ndio nilikuwa nikimhudumia. Lakini sio mchumba wangu wala sina mahusiano naye. Ni rafiki yangu tu wa kawaida huyo bwana unapomuona hapo. Sio Nyela Mambwende, na mimi nimekupenda wewe toka jana nilivyokuona tu, hisia zangu zote zilishuka kwako. Mimi nakupenda.
Mimi hapo nisiwe muongo, mimi siwezi kupinga. Yaani hapo sasa na ng'ombe kafa kwa muuza supu. Yaani hapo utauzwa bandama, itauzwa filigisi, mpaka filigisi utauzwa. Yaani kila kitu kinachomhusu ng'ombe kasoro nini ujue? Meno yake.
Kwa umenikubalia.
Of course I'm greedy.
Naomba nikukumbatie.
Haina tabu.
Wewe Zuu wewe. Shauri yako. Ana ugonjwa kufakatuka wewe. Kuna muda mwingine wewe nakwambia akianguka chini wewe anabimbilika wewe. Uko kijijini wote mpaka tunamkimbia huyo. Lakini mimi ndio nimempa msaada tu kwa sababu ya huruma yangu. Kwa hiyo angalia sija kukufatukia huyo. Unaelewa? Alafu hata muendani wala nini. Huyo mtu ana sura kama paka, sura ngumu. Zuu mwenyewe mzuri wewe, una sura yako mwenyewe kama mdoli, sio mdoli. Sura nyeupe. Anaenda kupata mwenzangu weupe.